Bana, inakuwa ni aje wanangu, ni siku ambayo tumekuja kupiga story na Jay Melody. Ametoka kuhutubia taifa hapa kutoka kwenye tinga namba moja kwa vijana, na sisi vijana tukasema tukae nje hapa tuzungumze naye kadhaa, kwa sababu imekuwa ni wakati wake na yeye kuweza kuzungumza machache na sisi ambao tumemsubiria hapa. Inakuwaje Jay Melody?
Bwana mzuka sana.
Vizuri.
Safi kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepoa sana ndugu yangu.
Bwana shukrani, upoaji unazingatiwa.
Tumebakisha masiku machache sana tufikie kwenye tarehe yetu ile 20 kuimba na watu wako ya house bana.
Ya ndio, tuna siku chache. Basi tunaendelea kujiandaa, tunajiendelea na mazoezi kama hivi, tunakuja kutangaza na kuambia watu kwamba kuna shughuli tarehe 20. So tuna siku chache sana, kwa hiyo watu wajiandae kwa shughuli kubwa. That's it.
Mimi nafikiri tuanze kwenye kunukuu pale. Juzi uliposti kitu chako hivi afu kaandika muziki tusitumie nguvu nyingi sana. Yaani muziki mbona kitu fulani chepesi sana. Kipi tulikuwa unakimaanisha?
Of course kuna wakati fulani, of course ni kama utani, lakini pia ni kama message pia. Kufanya mziki mzuri usiteseke. Umeelewa? Sometimes kuna watu wanafanya mziki wanateseka sana. Lakini kwa sababu mimi nafanya mziki mzuri na naamini mziki ni kitu chepesi kukifanya, na naamini pia mziki ni kitu cha burudani. Unajua watu pia wasifanye kama vile shida, umeelewa? Shida ukiwa unaanza, umeelewa? Ukishajipata pale mziki unafanya vizuri, wasanii hii yote nimewatarget wale wasanii ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mziki ni kitu chepesi, tufanye kwa kurelax. Tutulie, tufanye mziki mzuri, tutoe ngoma kali, bado still to relax, tuangalie kabisa jinsi ambavyo ngoma zina float, sio tuna panic. Yes.
Kwa sababu wahenga wanasema nyota njema inaanza asubuhi. Albamu yako ya kwanza Therapy watu wameipokea vizuri pia. Pengine nyota hii itakufanya Jay Melody zidi ya kumbe kwenye album pia wanaitika sasa.
Of course, nimestaajabishwa sana kwa sababu ndo albamu yangu ya kwanza. Lakini pia kikubwa, unajua album sio kitu kidogo, yani sio wimbo mmoja. Kwa hiyo unapata watu wanapokea album yako kwa ukubwa kama hivyo, wanaipokea, wanaisikiliza. Na by the way album yangu unaweza kusikiliza ngoma nyingi sana kama ukijisahau, kama ukiwa unafua hivi unashangaa ngoma zote umemaliza. So ni album kali, kwa hata kwa mapokezi yake imenistaajabisha kwa sababu ndo album yangu ya kwanza. Na ndio maana nikasema lazima tufanyie shughuli, kwa maana naamini watu wakija kwenye shughuli wataimba na mimi. Umeelewa? Na utaona. So inanifanya pia nione kama kuna haja ya kuendelea kufanya vitu kama hivi, kuachia ma EP, ma album hivyo.
Ulilenga kuwapa dozi watu wa aina gani zaidi kwenye albamu yako?
Watu wote, vijana, wazee, wakubwa, sababu pia kuna ngoma za tofauti sana mule. Kuna goma linaitwa Nahodha, ukilisikiliza limekaa kiutu uzima. Kuna goma linaitwa Bado Inspirational. Kuna goma linaitwa kama hivyo Wa Peke Yangu, ngoma za mapenzi pia zimetawala. So nimelenga watu wote kiujumla, lakini kuna Superstar pia linahusu wasanii. Inawezekana so mimi Superstar msanii mwingine, kwa hiyo akisikiza ile ngoma ni kama inspiration pia, au ni kama vile kujiambia kama I'm a superstar na vitu kama hivyo. That's it.
Sema kwenye Superstar kuna verse moja anasema very soon inapiga na bana. Nyuma umesema collab pia ni nyingi sana. Linakuja lini hilo?
Sisi kama wasanii tunapoteza kazi, lazima tunaweka pia na mawazo yetu. Natamani kufanya kazi na mtu kama Burna Boy, lakini nimesema very soon nitapiga na Burna, kwa maana ya kwamba kama nilipiga na Diamond Giant wa Afrika, nashindwaje kupiga na Burna? Kwa hiyo lolote linaweza kutokea very soon, na pia natamani na tamaa hiyo. Kwa hiyo ninavyoendelea kufanya kazi inawezekana ikafika hiyo siku nikafanya naye na watu wakaiona hiyo kazi. Ya, lakini pia ni inspiration kama ninavyosema kwa watu wengine. Nikisema very soon nitapiga na Burna, kama umefanya collab na hata Jay au si nani, utaweza kupiga na mtu yoyote kwa sababu ulikuwa nothing na leo umefanya. Kwa hiyo hivyo. That's it.
Umeshibisha dakika dakika kwenye baadhi ya album za wasanii. Nikikumbuka kwenye album ya Barnaba ulikuwemo mle kwa his collab. Nikikumbuka pia kwenye album ambayo imetoka juzi tu hapa ya Mbuzi Lunye nao ulikuwemo, na baadhi ya album nyingi collab zako zipo. Kwenye Therapy collab nimeona moja tu, mbili. Kuna ile ambayo umefanya na Fina, ulifanya na baadhi ya yes watu THT. Kwa nini hivi, au ni mipango au kuna ugumu ulitokea katikati?
Kiukweli tulikuwa na collab sio chini ya 6. Bahati mbaya nimeongea mara kadhaa, lakini hii naomba niseme tena. Kulikuwa na changamoto upande wetu wa production. Tulikuwa tunahitaji vocals za hao wasanii wakawa wanasumbua, tunahitaji pia data kutoka kwa producers kupeleka kwenye mixing kwa Liza ikawa usumbufu. Kwa hiyo ile kuvutana, unampigia leo mtu siku unamfuata, ikafika time sasa mpaka kuna watu wengine wakawa wanasema sasa shida je ni kwamba wewe hujatoa hela, umeelewa, hujalipa kabisa, umeelewa? Kwa sababu shughuli ni kwamba Mara nyingi tunafanya kazi at least kazi iwe imefikia sehemu fulani ndo mtu unaweza ukalipia. Lakini mwanzoni pale inakuwa ni kama tu demo, umeelewa, tunasikiliza pamoja nini na vitu kama hivyo. So baadaye nikaanza kulipa kuona jinsi gani kama nitapata hizo kazi zangu naziweka kwenye album. Lakini bado pia kukawa na changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku kanibidi tu nitoe album kwa maana ya kwamba muda umeshapita. Muda umeshapita na hakuna tena nafasi ya kuweka album na kuweka collab kwa sababu tusha submit kazi, kazi inatoka kesho kutwa, huwezi kuipata hiyo audio hata ukihangaika vipi. Lakini kazi zingine za international pia ambazo zilikuwa zinasumbua watu kutuma vocal. Nafikiri hizo ndo changamoto ambazo zilitokea mpaka collab hazikuwepo, lakini by the way tulikuwa tunatamani ziwepo.
Ushawahi kutumia nguvu as msanii kumsupport msanii mwenzako kwenye kazi yake kwa kutegemea kwamba kuna siku na mimi nitatoa kazi yangu nahitaji nguvu hii hii, lakini hakufanya kama ambavyo umefanya?
Okay. Watu wengi ambao nimefanya nao kazi kiukweli na heshimiana nao sana, wana support kazi zangu. Fanya kazi na Billnass ana support, fanya kazi na Fina ana support, Diamond ana support. Wengine nani fanya naye? Rayvanny ana support. Barnaba mtu wa kwanza kunipigia kuniambia album yangu kali, kwa hiyo ana support. Kwa hiyo wengi ambao nimefanya nao kazi wana matokeo chanya kwangu, yeah. Kwa hiyo sijawahi kuona mtu yote ananiangusha kinamna yoyote kwenye kazi.
Ni kitu kizuri pia kwa wasanii kuona mnafanya kitu kama hicho. Collab yako na Harmonize inatoka lini? Ni miezi sasa nafikiri inapita kama sio mwaka tangu nikuone headquarters pale Konde Gang pale.
Miezi, miaka, sijui siku nyingi. Ukweli ni kwamba nilifanya collab na Harmonize. Yes. Nisingependa kuiongelea sana lakini kitu ambacho kilitokea baadaye, ile ngoma ilikuja ikaonekana kama ni ya DJ na mimi sikuwahi kuongea na DJ wake yule, umeona. Kwa hiyo ikatokea sintofahamu, ikabidi mimi tu nitolewe kwenye ngoma kwa maana ya kwamba nilikuwa sina mawasiliano na yule DJ. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ngoma ni Harmonize, umeelewa? Kwa hiyo baadaye hivyo tukavyo kutokea. By the way, sio shida, umeelewa? Yani sio tatizo kwa maana kwamba pia Harmonize ni brother yangu na muda wote naweza kufanya naye kazi. Hizo sintofahamu za mimi tu na yule DJ ndo zilisababisha kwamba, kwa sababu hatujawahi kuwasiliana, afu baadaye naona ana album imetoka ina ngoma yangu. I was like, mbona nipo kwenye ngoma afu sijui, sijawahi kuwasiliana na yule DJ. Yaani sasa nifanye kazi na wewe leo afu nipate mtu mwingine ndo anaitoa, ndo ilikuwa situation hiyo.
Katikati mazungumzo kutafutana tena labda kazi.
Tulitafutana tafutana hivi lakini ikashindikana kusolve. Lakini alhamdulillah Harmonize najua ni bro ambaye mimi kwanza ni, yani mimi ni shabiki yake, lakini ukiacha na hivyo pia najua yeye anakubali kazi zangu zinavyoenda. Yes, hawezi kuwa akubali kwa sababu pia anaona harakati zangu. Kwa hiyo na appreciate, lakini pia naamini siku yote naweza kufanya naye kazi. Yeah.
Tangu industry ianze, wewe ndo msanii pekee ambaye ulikuwa jibu kwa baadhi ya maswala ambayo sisi waandishi huwa tunauliza wasanii. Kuna kipindi mapiano zinakuwa ni nyingi mpaka sasa hivi, ila msanii ukimuuliza anakuambia mbona Jay Melody yeye anaimba ya mapiano lakini mziki wake unaenda. Kwanza kongole kwa hilo.
Bwana, shukrani kuendelea kubishana na hii dunia. So unajua sometimes mimi nawaambiaga watu, hata kuna kipindi fulani nakumbuka marehemu mzee wangu Boss Ruge alikuwa kuna baadhi ya watu wanaambia sauti kama yako kuna mwenzio yupo hapa, umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe tofauti, umeelewa? Kwa hiyo kila mtu anaweza kanaimba mapiano, lakini mimi nakujaje kama Jay? Kwa hiyo nikaona kabisa njia yangu bora nipite kwenye mazuku haya makompa, inaweza kuwa rahisi. Kwa sababu pia sio kama nashindwa kufanya piano, lakini unaangalia wapi inaweza kuwa rahisi kwako. Inawezekana nikafanya piano afu ikanichukua muda mrefu sana kufanya vizuri. Lakini nikifanya hizi kompa, angalia sasa hivi nasambaratisha hilo linaenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi hiyo njia imenifungulia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kuendelea kubishana tu na kuona jinsi gani naweza kuwa tofauti na kufanya vitu tofauti ili watu waendelee kuburudika. That's it.
Tunaenda kumalizia hii Jay. Watu wako wanapenda kujua sasa hivi wewe na Marioo mpoje, kwa sababu mimi kumbukumbu zangu kama mtangazaji, last time nilikuwa na kwenye tukio la Marioo anazindua video yake ya DIX.
DX.
Tangu mwaka ule mpaka leo sijaona ukaribu hata kwenye shows wala nini. Labda kuna jambo au movement mna mapishano sana au management hazina makubaliano.
Okay, bahati nzuri Marioo ni bro wangu, hata jana alinipigia. Bahati nzuri sisi mimi namchukua kama bro, umeelewa? Kwa hiyo kufanya kazi na yeye tulishawahi kufanya kwenye Sugar Remix alifanya, nishawahi kushiriki pia kwenye albamu yake kwa uchache, umeona, lakini hatukuwahi tena kukutana kufanya kazi kwa sababu pia Marioo naye yuko busy, pia mimi niko busy, nasafiri sana. Kwa Kwa hiyo nafikiri lolote linaweza kuwezekana, lakini mimi na yeye hakuna tatizo lolote, kwa maana ya kwamba yeye ni bro wangu na mimi kama mdogo wake. Hatujakutana tu kufanya kazi, yani hakuna hiyo vibe ya kufanya kazi, haijatokea ghafla. Lakini kama unavyojua Marioo mkali kwenye mapiano, mimi mazuku. Kwa hiyo pia kuna muda mpaka upate ngoma kali, bwana hii hapa pamoja tukae, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo nafikiri tutafanya very soon. Yeah.
Ana Malamsha ananong'oneza pale time. Kusa alianzisha hii maua yake alitoa kwa baadhi ya wasanii ikiwemo na wewe pia. Nafikiri hichi kijiti kije kwako sasa. Wape maua kwa ambao wanao na appreciate Of course wana kitu.
Na appreciate. Yes, kwa kwanza Dayo, Dayo kuna wakati fulani nilisema Dayo atafanya vizuri sana 2024. Kisha kuambia watu. Kwa sababu pia naona hiyo future yake, msanii ambaye hayuko kwenye management kama mimi na anapambana, naogopa sana. Wasanii ambao wako kwenye management afu wanafanya vizuri ni wachache. Umeelewa? Kama mimi Jay, Marioo, kina Dayo, umeelewa? Kwa hiyo Dayo pia namhesabia kama mtu ambaye naamini anaweza kufanya vizuri. Hata Kusa pia anaweza kufanya vizuri zaidi akiendelea kufanya kazi nzuri na consistency nzuri. Yes, Marioo pia anaendelea kufanya vizuri kazi yake ya nini inaitwaje? Kuna Matata pia inafanya vizuri, umeelewa? By the way, ilikuwa miongoni mwa favorite song ambayo nilikuwa nasikiliza sana. Yes, Sarafina pia unaona ukali wake, wasichana wachache lakini anafanya vizuri. Yami. Kwa hao ni wasanii naamini kabisa wana future nzuri.
Sasa hapa ndo wasanii wa Singeli wanapo mind.
Kwa nini?
Kwa nini hamwapitishi kwenye hizi listi?
Ah, wasanii wa Singeli. Ah, okay. Unajua Singeli bongo. Sasa ungeniambia Singeli ningekupangia.
Kwa kumbe Singeli inabidi utaje listi tofauti na muziki mwingine.
Yani sawa useme yani sijui labda wasanii wa reggae au nini, umeelewa? Lakini wasanii wa Singeli wanafanya vizuri pia. Meja, japokuwa sijaona kazi ya Meja ya karibu hivi. Lakini Dula pia mzuri kwenye idea, hata ngoma yake ambayo ametoa ile juzi kati hapa anabishana na mzee nani yule nani Manara nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasanii ni wengi wanaofanya vizuri wa Singeli na wajua. Kidene pia. Yes, pia hao ni future nzuri ya muziki wa Singeli. Cha msingi pia na wao wakae sasa ki Bongo Flavor. Unajua kwa sababu pia wasanii wa Singeli pia kuna namna wapo. Kwa hiyo kuna jinsi pia tungependa kuwaona nao wanafanya vitu vingi sana, matamasha kama hivyo. Yes, hivyo. That's it.
Sema ile combination lako na Genius 66 ni kitu sana. Kila mkitoa kitu ni smash. Sasa hivi sambaratisha moyo wangu kila sehemu, watu wako tayari kusambaratika na mioyo yao.
Yeah, of course mimi na Genius tumekuwa na chemistry nzuri. Hata alivyonisikilizisha huo wimbo nikaona kabisa nina haja ya kufanya kitu kwa sababu ni wimbo mzuri. Aliuanza mwenyewe, baadaye na mimi nikaingiza vitu vyangu, nikatia na verse. Watu wamepokea kama hivi, nafikiri ndo wimbo sasa hivi ndo nafikiri ndo wimbo namba 1 kwa sasa. Yaani ukipita kila sehemu unausikia. Yaani kila sehemu unausikia. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu tuna chemistry nzuri tutaendelea kufanya kazi nyingi kali.
Bana sawa, kwa sababu Malamsha maneno yamekuwa mengi jini eti nani Jay Melody ulimposti Simba kwa kumpongeza baada ya Komasa Valele kucheza Chris Brown. Juzi tena alikuwa na Pogba. Muziki tunaondoka Tanzania tunaenda huko ambapo pengine tuna wish Tanzania kufika, wasanii wetu tunatamani pia nyewe mfike huko. Labda kongole zako kwako na umalizana na watu wako pia.
Na mpongeza kwa sababu pia ni hatua kubwa. Umeelewa? Unajua Chris sio mbongo, yani kwa sio Mkenya wala sio Mganda. Umeelewa? Alafu pia Chris ni mtu ameinspire watu wengi. Chris amefanya kazi nyingi, hit song nyingi, ana muendelezo mzuri, tajiri. Umeelewa? Yaani unaongelea mtu anamejaa kwenye kila engo. Kwa hiyo kimsingi akikufanyia kitu lazima u appreciate. Kwa hiyo yeye mwenyewe ame appreciate na sisi kama Watanzania tuna appreciate. Tunaamini pia hiyo ni nafasi hata kwa Diamond kupata collab kwa Chris na nini na watu wengine kujua kabisa kuna wabongo hapo wako around na vitu kama hivyo. So nampongeza bro, lakini kubwa zaidi tuendelee kusukuma mziki kama mimi Jay na kazi yangu hapo tarehe 20 Warehouse Masaki, Warehouse Arena. Watu waje pale, ukitaka tiketi yako kwa 20,000 ipo regular, ukitaka VIP 50,000, ukitaka laki ukae VVIP, ukitaka meza milioni 2. Na tiketi zinapatikana kwa Shishi, kwa Sharubaro, Klaus, Warehouse, maeneo tofauti, lakini pia kwa kupitia Nilipe hapo unaweza kupata tiketi, unakuja kusikiza muziki mzuri. Tusapotiane jamani, kazi ndio hii tunayo.
Ili hapa once again.
Shukrani.
Imeisha.
Okay.